Baada ya bunge la kitaifa kuwaidhinisha makatibu wote 51, leo ilikuwa zamu yao kula kiapo cha kuwatumikia Wakenya.
I, Generali Nixon Kiprotich Korir, being called on to exercise the function of the Principal Secretary
for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God.
Rais Ruto na aliongoza shughuli hiyo, aliahidi kushirikiana na wote waliokula kiapo, hapa akiwashauri kutekeleza wajibu wao vyema katika wizara husika na serikalini kwa jumla.
That the jobs and the responsibilities and the positions that you have been given are not private positions, they are not family positions, they are not community positions, they are positions to serve the entirety of the people of the Republic of Kenya.
Kando na hayo, Rais Ruto aliweka wazi kuwa kufikia sasa serikali imejitahidi kuhakikisha huduma nyingi za serikali zitakuwa kwenye mtandao. Haya yakiiwezesha serikali kuhakikisha wanaafikia malengo yake hasa katika ukusanyaji wa ushuru.
In matters paying taxes, I will lead the way. No company, no individual, no section of our society will be exempt from paying tax. By the end of next year, all 5,000 government services will be available on a digital platform.
Wakati huo huo, rais alibaini kufikia asubuhi ya leo zaidi ya Wakenya milioni 3 walikuwa tayari wamekopa pesa za hazina ya Hustler. Kulingana na rais, mwondoko huu unastahili ili kuendelea kukuza na kuimarisha uchumi wa Kenya.
And we are starting the journey as a country to a single digit credit regime that will ensure that citizens have access to affordable credit so that we can use it to drive the economy of our country and the progress of our nation.
Hatimaye ni afueni kwa wakulima baada ya serikali kutangaza kuwa ifikapo mwishoni mwa Disemba mbolea itakuwa imewasili humu nchini ili kupambana na makali ya njaa inayotokana na ukosefu wa chakula. Wizara ya Kilimo ikishauriwa kuhakikisha wakulima wanapata mbolea.
And I want the PS and the CS Ministry of Agriculture to begin to make sure that that technology is made ready for the delivery of our fertilizer program so that we can eliminate brokers and middlemen who occasionally give us challenges when we are delivering on subsidy on the programs that we have.